Ni siku nyingine kabisa, Jumatatu tulivu ambapo kupitia Sport Zone tunahabarishana zile habari zinazohusiana na soka. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ambapo kupitia hapa unapata taarifa zinazohusu usajili, matokeo mbalimbali ya soka pamoja na ratiba za ligi kuu mbalimbali zinazoendelea ulimwenguni kote. Sasa kama bado haujasubscribe, na kusii ufanye hivyo kwa kushuka chini ya video hii, upande wako wa kulia utakutana na maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha ibonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umefanikisha lile jambo la wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo pindi tu tutakapokuwa tumeziachia. Taarifa ya siku ya leo ni taarifa kutokea kule viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tunaambiwa kwamba Simba baada ya kumalizana na Moses Phiri kutoka Zanaco ya Zambia, ikampa mkataba wakitumikia timu hiyo. Mabosi hao wa Kariakoo hawajalaza damu. Usiku wa Jumamosi mabosi hao walipambana na kufanikiwa kunasa saini ya Habibu Kyombo kutokea Mbeya Kwanza aliyojiunga nayo dirisha dogo la usajili akitokea TS Sporting ya Afrika Kusini. Pia gazeti moja la Mwanaspoti lilieleza kwamba baada ya mvutano wa muda mrefu kwenye kikao cha kukubaliana masuala ya kimaslahi, Kyombo akiwa na wasimamizi wake pamoja na viongozi wa Simba, mwisho wa siku walikubaliana na kuafikiana kwamba Habibu Kyombo sasa ni mali ya wekundu wa Msimbazi. Inaelezwa kwamba baada ya mvutano huo, Kyombo alikubali kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba msimu ujao, na sasa atarudi Mbeya Kwanza kumalizia tu michezo iliyobaki ya ligi kuu. Ikumbukwe kwamba Simba Sport Club ilivutiwa na Kyombo kutokana na uwezo aliokuwa ameuonyesha kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara. Amecheza mechi chache sana ndani ya mkondo wa miezi 6, ila hadi sasa amefunga mabao 5 ambayo ni muhimu pamoja na kutoa pasi ya mwisho moja. Simba imedhamiria kuboresha kikosi ili kurudisha makali walioyakosa msimu huu. Ndio maana iliposhindwa kukubaliana na kumlipa Kyombo maslahi ya miaka 3, inaeleza kwamba wakakubaliana kusaini kwa muda wa miaka 2. Vipi mwanaspoti, unauzungumziaje huo usajili wa Habibu Kyombo kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club?